Manake Yesu akasema nini? Akasema maneno yangu yakijaa ndani yenu, sivyo kwenda kwa guda, ombeni chochote mtakacho, mtatendewa na Baba. Haleluya. Sasa injili ambayo saa hii watu wanatafuta, wanatangatanga, hawataki kujaa neno la Mungu, hawataki kujaa, wako na kiu ya Roho Mtakatifu, hawataki kujaa Roho. Sio kama unanipata? Maana neno bila Roho halifanyi kazi, ni historia. Na Yesu akasema ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Na wakati Yesu alipokuwa anaondoka, alikuwa anaondoka katika mlima wa Mzeituni, waliambiwa msijaribu kwenda kuhubiri Injili, ngojeni Jerusalem na mtapokea nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama hutaki neno la Mungu, kama huna kiu ya kutafuta mafundisho mpaka ufikie kiwango cha kupata Roho Mtakatifu, tutabaki hivyo hivyo tu. Utakuwa tu mtu wa kutangatanga. Ah, shimsha fungua. Unajua unasikiza kwa sababu bado uko na njaa unaondoka. Haya nasikiza uko na bia tabiri mpaka uone msawi. Haya, genda ngama. Ndio kutabiri lo, haya. Kuneko chumbi chako cheleta. Haya. Kuneko mafuta kuoga nasi kushika asubuhi na jioni wakati walala. Haya. Mapepo haiendi. Manake njala niyo kuko nayo. Bwana sio sana. Tumeona kwa nafundisha hapo. Oh? What ahla apatresere nyande karuso na mfagio. Bil mapepo kavingo na mfagio. Watu. Sasa mama he. Hii gharama yote nimekufanyia huduma 300. Ai, afadhali niende na kindo na magukoni lakini nidicho chumbi na kumfagio. Ha? Tafanywa nini? Ha? Bwana sasa mtafanywa nini? Hapa inasema nini? Siku zinakuja ambapo inasema kwamba ikawa ni announcement kwamba nitaleta njaa katika nchi, na ndio saa hii. Hata ukihubiria kwanza saa hii ile shida iko. Ukimwambia mtu madhabahu atasikiza tu kwamba kweli imetabiriwa ni madhabahu. Lakini kama hutasimama na kuketi ukafundishwe jinsi hii madhabahu utajitoka, utatoka. Hakuna, utabaki pale pale. Kwanza wale watu wanataka haraka. Hata mwingine anauliza, mtumishi wa Mungu, no kuvunja madhabahu. Ai, tauna kunde kucheni nijitayarisha na ki. Bwana asifiwe sana. Kama nilikuwa nataka kumuingiza hasara kilo 20 mama ya chumvi, maana tunakuja kupasua mbarika. Mama atanunua kilo 20 aweke na kichi alfu oil. Ama mimi nitakuja na alfu oil mimi mwenyewe. Na ndio nanunua ile ya shilingi 20 na salad najaza chupa mbili, chupa ile nyeusi. Napigisha namna inanuka alfu oil. Ni wakunyishwe na vuja madhabahu. Rudi niwapatie kila kilomo, kila mama, maana wasome kuja ukoo mzima. Kila ukoo na pakiti moja kwenda kuletaga asubuhi. Kwani si ndio wanafanya? Ama mama mulifanyaje? Bwana Yesu, si ndio maana wanafanya? Maana hawataki neno, utawafanyaje? Warudi wabebeshwe maji lita tatu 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 tatu. Warudi waambiwe mkifika nyumbani weka hiyo kilo moja ya chumvi ndani ya hiyo maji. Ukiamka asubuhi unamwaga unachanganya. Yaani hiyo ndio kwa sasa kilo nicho chumvi. Yaani watu wanateseka. Sema mama ulipitie. Mulipitie hiyo. Yaani mlikuwa msasagiu ama mnavumilia?